Vijana kutoka kaunti ya Mombasa wameshauriwa kutotumiwa na wanasiasa kuzua vurugu wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu. Kongamano la vijana lililoandaliwa katika shule ya Kadzandani limetaka vijana kupigwa jeki katika miradi ya kuleta mtaji ili kujikidhi badala ya kujihusisha na makundi yanayowahangaisha wenyeji. Francis Mtalaki anatueleza zaidi.
Mengi ya kuzungumza leo.
Vijana hao walikongamana hapa kwa minajili ya kupiga msasa mstakabali wa vijana katika mtaa huu. Msimu wa siasa ukiwa umeanza, baadhi ya vijana waliwataka vijana wenzao kusita kutumiwa na wanasiasa kuzua vurugu.
Kwa mara nyingi sana ilikuwa vijana wanatumiwa katika mirengo hiyo ya kisiasa. Kijana anapewa shilingi 200, 300 ili aende akabwage fujo. Lakini sisi katika mawazo ama mikakati ambayo tumeweka ndani ya Kisauni, kuanza Kisauni tunapobia na Nyali, manake hawa ni ndugu zetu na vijana wako hapa, tunawahamasisha kwamba siasa si ya kwenda kutumiwa.
Unajua kijana ndo kama weapon ya wanasiasa. Kijana anapokaa pahali hata kukiwa na mama 100 hawezi ambua mama nenda urushe jiwe, nenda uharibu, atatumiwa kijana.
Badala yake wanapendekeza uwekezaji wa miradi itakayowanufaisha vijana na wanawake. Joto la siasa likiendelea kupanda, baadhi ya viongozi waliohudhuria kikao hichi waliwashauri vijana kuhakikisha siasa za chuki zimekoma.
Ndiposa tunawapatia ule mtaji wa kwenda anzisha biashara. Tu wale vijana wakiwa wanaenda college, wale vijana wakiwa wako na kazi, hawatakuwa na time ya kutumiwa na wanasiasa katika kwenda vuruga mikutano mingine.
Nawaombeni watu wa Kadzandani, vijana wa Kadzandani. This is our future. The future depend on us. The future depend on you. If we want to transform our life, it starts today. Uanze wewe na jirani yako. Utakapokwenda Bob's leo, utakapokwenda Aruba.
Mara nyingi hujaribu kuongea na vijana wenzangu kuhakikisha kuwa watu wasiweze kutumika, kwa sababu unatumiwa the end of the day. Wala wanasiasa uketi pamoja wakala, uketi pamoja wakacheka, lakini nyinyi vijana unaona kama kijana labda amvunjwa mguu na mwanasiasa haezi shughulika ile jambo, ataangalia masuala yake ya siasa na kusonga mbele.
Matukio ya utovu wa usalama yakionekana kupungua Kisauni na Nyali, juhudi zaidi zimetakiwa kufanywa ili kuhakikisha vijana watundu wamerekebika.
Kuna ile system ya vijana kufanywa tu pressure group. Kutoka mimi niwe katika sehemu hii ya Kadzandani, vijana tu wamewekwa pressure group ya kumshangilia mtu fulani ili kiongozi mwingine akija awatukane.
Waswahili walisema mwana msikizi haambiwi sana. Maneno machache yametosha. Tumeelewana? Tumeelewana. Safari ya kesho inapangwa leo.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.